Wagwan Tanzania, Wagwan Rax ili Mwanza Mwanza. Mimi naitwa Godwise Nite Hustler kuvutiwa, and of course hapa ni News Update Media. Moja kati ya kitu ambacho kina take over right now katika mitandao ya kijamii ni swala zima la ugomvi kati ya Ibra, msanii kutokea Konde Gang, na tajiri yake ama mwajiri wake ama bosi ambaye alimintroduce pale Konde Gang. Hapa namzungumzia Harmonize, moja kati ya wasanii ambaye pia aliwahi kutengeneza mgogoro mkubwa wakati anatoka kwenye record label ambayo ilimtambulisha katika mziki wa Bongo Flava. Hapa nazungumzia WCB. Vitu vilianza kwa Ibra kuposti kwamba anadaiwa bilioni 1 ili aweze kuwa huru kutoka Konde Gang, na akaanza kuchangisha kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia baadhi ya interviews zikafanyika na akadai kwamba anapitia wakati mgumu kwa sababu mama yake anaumwa na hana pesa kumtibia, na akiuona uongozi wake waamini wa rebo ambayo anaitumikia anajikuta hapati msaada wowote, na kuona kwamba njia pekee ambayo angeweza kufanya ilikuwa ni kutia huruma kwa Watanzania na Watanzania waweze kumchangia ili mama yake mzazi aweze kupata matibabu. Lakini pia kwa kipindi chote hicho Harmonize hakuwa amesema kitu, isipokuwa kuanzia jana ndipo Harmonize ameanza kujibu baada ya Ibra kumtuhumu kwamba Harmonize aliwahi kumuita chumbani na kutaka kufanya vitu ambavyo havifai kwa mtoto wa kiume. So ni kama masuala ya mapenzi ya jinsia moja ama kinyume na maumbile, kitu ambacho Harmonize akaamua sasa naye kujibu kwa kudai kwamba si kweli, labda tu kama Ibra ameamua kujitangazia kwamba yeye ni mtu ambaye anajihusisha na michezo hiyo, kitu ambacho kimeweza kuzua taharuki kwa watu wengi sana. Baadhi ya mashabiki wameanza kumuita Harmonize labda ni P Diddy wa Bongo na vitu vingine kama hivyo. So vitu vingi vinaendelea, lakini pia Diamond Platnumz ameweza pia kuingilia katika beef baada ya kuposti posti zake akiambatanisha na wimbo mpya wa Ibra ambao umekuwa kitrend right now katika mitandao ya kijamii. Napo pia comments zimekuwa nyingi na kila mdau amekuwa akitoa mawazo yake, lakini pia mtazamo wake kwa jinsi ambavyo anavyoiona hii game. Lakini mimi natazama hii situation katika njia ya kitofauti kidogo. Ninaona kama kuna kitu ambacho kinaendelea na pengine Watanzania kuna namna tumeingizwa katika mtego bila sisi kujua, tumejikuta tunawapa attention kubwa, and of course it's a win-win situation, kwa sababu kwa upande wa jinsi ambavyo swali limeanza kwa Ibra, lakini pia kwa jinsi ambavyo Harmonize ana react, kuna kitu ambacho hakipo sawa. Tumeshuhudia Ibra ameitwa Basata, hatujajua wameenda kuzungumzia kitu gani, lakini swali langu ni kwamba Ibra tunafahamu kwamba ni msanii wa Konde Gang na alisaini mikataba ambayo ilimuonyesha kwamba masharti ni haya, utakavyoingia na ukitaka kutoka ni hivi. Ilikuwa vipi Ibra akaamua kutoa hiyo situation kwa mashabiki na kuanza kuomba pesa achangiwe ili aweze kupata bilioni 1 aweze kuondoka katika lebo ya Konde Gang? Lakini baada ya interviews kufanyika akadai kwamba ile pesa ilikuwa ni kwa ajili ya kumtibia mama yake. Lakini pia kwa Harmonize tunafahamu kwamba Harmonize ni mtu ambaye yupo muda mrefu sana katika game ya Bongo Flava na amepitia mikasa mingi. Tunafahamu jinsi ambavyo watu wakubwa wanadili na situation kubwa. Kitendo cha Harmonize kuingia katika mitandao ya kijamii though hajafanya interviews, kuanza kujibizana na Ibra, kuna namna, kuna vitu vipo serious, kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano mkubwa tu wa Harmonize kuendelea kukaa kimya na kuacha sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa katika game ya Bongo Flava. Lakini kitendo cha yeye kuanza kujibizana katika mitandao ya kijamii, kuna namna vitu vipo sawa. Lakini pia kitu kikubwa zaidi ni kwamba Diamond pia ameingia hapo kati na kutumia wimbo wa Ibra then kuposti katika Instagram yake, kitu ambacho kinazidi kutengeneza tension. Tunafahamu kwamba wasanii wetu wa Kitanzania wamekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kucheza na akili za Watanzania, na iko ndo kitu ambacho kimekuwa kikiwapa nafasi, na mara nyingi wamekuwa wakitengeneza attention either kwa ajili ya kupromote ngoma ambazo wanakuwa wameziachia, lakini pia either ni kwa ajili ya kutaka attention, labda kuna jambo kubwa ambalo linakuja. Kwa Ibra kusema kwamba anataka bilioni 1 ili aweze kutoka Konde Gang, then baada ya kuchangiwa pesa akasema kwamba hizo pesa ni kwa ajili ya kumtibia mama yake, kuna kitu kipo sawa. Lakini pia kwa Harmonize kuamua sasa kumjibu direct kupitia mitandao ya kijamii Ibra kulingana na kile ambacho amekisema, bado hapo kuna kitu ambacho hakipo sawa. Watu wanatia doubt kwamba inawezekana hii ni game na tumeingizwa katika game. Lakini pia kuna video ambayo ina trend right now ikimuonyesha Ibra akitaniwa na baadhi ya washikaji ambao wako nao na wakaanza kumuita mdaiwa wa taifa, unajua zile. Lakini reaction ya Ibra jinsi ambavyo anavyojibu, unaona kabisa kuna kitu hakipo sawa. So hakuna anayejua Nini kinaendelea isipokuwa kati yao wawili Ibra pamoja na Harmonize. Tuweze kusubiri na kuona kwamba ni ngoma ambao wanaipromote pengine hii ambayo imetoka ya Ibra, ama kuna kitu kipya, ama vitu viko very serious. Lakini pia unaweza ukadrop ya comment kwenye comment section ukaniambia kwa upande wako hiki ambacho kinaendelea unakiona ni kitu cha aina gani, vitu vipo serious ama ni attention inatafutwa. Asante kwa kunisikiliza, mimi naitwa Goodwise.